Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pole kwa mchezo. Kwa namna moja ama nyingine mmejitahidi kwa nafasi yenu, lakini haikuwa bahati hii leo hata kuondoka kwa pointi moja hapa Chamazi. Imeruhusu bao, Young Africans wameondoka na pointi 3. Mchezo ulikuwaje?
Kwanza tupongeza vijana, maanake imekuwa mechi nzuri, mechi kubwa na tulikuja uwanjani nafikiri ilikuwa kama underdogs, but I'm happy the way vijana wamenionyesha na nguvu ile wamepeana katika uwanja 90 minutes. Naweza sema ni uzembe pia kidogo, nyinyi wenyewe mmeona, maanake tumfungwa kama tuko pungufu, na ni mbinu ambayo imetumika. Unaona, mtu mtoka kule anapiga mchezaji wangu mbavu, unaona, hata sijui yuko hali gani. Tunafungwa tukiwa pungufu, na muda huo ndio mambo yanaharibika katika timu. But mimi napongeza vijana wangu, mechi imekuwa nzuri, timu zote napongeza timu Yanga, wamejaribu kucheza mchezo wao pia second half, baada ya maybe kuingiza wachezaji wawili watatu, but all in all tasema ni vitu vya kujifunza, na naona timu ipo na kujaribu maybe kuwork na hizo formations zingine ambapo wamecheza, na pia kuna vijana ambao wakosekana, labda kuna mmoja mpoteza babake ndio nikapiga na mabeki watatu, lakini all in all vijana wangu wamenipa furaha.
Kitu gani ulikitumia kama mbinu kwako kwa ajili ya kuwakaba Young Africans leo wasipate bao, lakini kwa bahati mbaya ikatokea?
Walijua nakuja maybe ku sit back ama nicheze behind the ball, naona, but mimi nilikuja nikijua kuwa nakuja ku attack. Sikucheza striker moja, nimecheza ma striker wawili juu. Na unaona the best of defending always by attacking. Nimekuja juu, wamechanganyikiwa. So always inanipa picture ile kuwa Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji international players. Mimi naweza sema kuwa kwa vijana wangu nawapatia 90% ile big up kutokana na vile wamecheza. So ni kidogo kwenda kuwork, maybe tarudi drawing board na kujaribu kuweza kuona mali hatukwenda sahihi.
Coach, defensive line ilikuwa nzuri sana kwa kipindi cha kwanza dakika 45.
Naam.
So far Dodoma alikuwa anapoteza muda. Ni moja ya mbinu ambazo ulikuja nazo kuzitumia siku ya leo.
Wapi umeona kupoteza muda? Maanake mchezaji anagongwa mpira, ukipiga mchezaji tumbo, wewe hata nikupiga ngumi tumboni hapa, lazima utashuka chini.
Sasa.
Refari anataka atoe mchezaji nje. Mchezaji wanagongana juu kwa kichwa, lazima protect mchezaji. Unaona? Amejaribu kufanya ile mbinu kujaribu kutoa wachezaji wangu kwa mchezo. Unaona? Lakini vijana wangu wamekuwa strong. Kadi ngapi ametoa umeona? Na kadi zote zimetoka kutokana ile incident ambayo wa Yanga wanafanya na incident ambayo wachezaji wangu wanafanya, anachukulia yangu ni kubwa zaidi kuliko yake. Unaona? Lakini mchezo anatoa kadi karibu 6 kwa wachezaji wangu na zingine si sahihi, lakini anatufunza tukienda mechi za ugenini tunajua ni hivyo itakuwa dirty game. Unaona? But si kuchezesha hati kucheza kuwa ati na waste time, na siwezi fundisha watoto wangu kwa waste time.
Asante mwalimu, asante. Asante mwalimu.
Thank you very much. I think it's very well deserved, the win. We have completely control of the game. We created chances. We miss a lot of situations. But finally, in the last minute, in the last 5 minutes, we scored the goal. Was very important for us. It's difficult to play against team who come in here to put them back, try not play. I'm not happy with what happened in the first half. I think it's not good for Tanzanian football. Eh? It's not serious to go down and every ball coming in dangerous, every ball cutting, 1-2 minutes stop the game. It's difficult to play like that. But for me, it's not fair play, but it's in the rule I need to accept. But all the credit for my player because they continue to play, they put the ball down, we try in be wide, we shooting, we try everything to score the goal, and finally I think was fair and the price to score the goal and winning 3 points.
Coach, you talk about the creation of chances and missing them. What are the causes?
What is?
What are the causes of creating chances and not using the chance?
I cannot explain that because sometimes it's bad chance, sometimes it's bad decision, but sometimes it's lacking a little bit concentration or to be cold in the moment of the finishing. If you remember in the first half, we created a lot of chances, but in the last moment was the wrong decision. I think the taking decision was the mistake and that. But I cannot blame the players, it's difficult. They starting to be a little bit nervous because you know you need to score, you need to open the game, you're missing chances. The other team stop, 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 stop. But in the first half, I said the player, we need to be quiet. The football is like that. We need to get one chance and we'll score, and what is happened. But I think with With the games coming, we improve a lot.
How do you take this challenge toward the next game against Mashujaa?
I expected the same difficult game. It will be very tough, especially when the team coming here to play against us. They make a low block. They try to get us in long ball. Everything will be tough. And honestly, the problem is the tiredness of the player, because we play a lot of game in 3 days, and it's no time for recovering well. We need yes or yes to do some changes, because you need to flex legs, and hopefully it's no problem with injuries today.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.